Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tuzingatie haya ninayoyaongea leo. Allah tabaraka wa taala alipomuumba Adam alayhi salatu wassalam ndani ya pepo yake, alijua huyu ni mwanamume hapati utulivu kikamili mpaka amuumbie mke. Na Allah tabaraka wa taala akamuumbia Adam mke na akataka Adam aishi pamoja na mke wake peponi. Sasa basi, lau ingekuwa mwanamume hapati utulivu na mke mmoja, basi bila shaka Allah angemuumbia Adam ndani ya pepo yake wake wanne. Lakini Allah amemuumbia mke mmoja tu, na akatarajia huyu mke atampatia utulivu Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Sasa ni kitu gani kinawafanya wanaume hapa duniani hawapati utulivu na mke mmoja? Bali nafikia baadhi ya watu wanasema wanaume waliokuwa na mke mmoja si ati wameridhia, bali wanavumilia. Adam Allah amemuumbia mke mmoja ndani ya pepo yake, lakini sisi twasema mke mmoja hatoshi. Hii ndio hoja wanawake wengi wanaoitumia. Je, majibu yake ni yapi? Usikose kufuatilia klipu ijayo. Wassalamu alaikum.
MBTV, dira ya maisha yako.